Ripoti ya utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira nchini kwa mwaka 2018/2019 ikihusisha mamlaka za maji mikoa 26, miradi ya kitaifa 8 na mamlaka za wilaya za miji midogo 83. Meneja wa EWURA Nyanda za Juu Kusini Karim Ally anasema mbali na kutoa tuzo kwa mamlaka za maji safi, ripoti hiyo imebainisha changamoto zinazoikabili mamlaka hizo ikiwepo kiwango kikubwa cha upotevu wa maji, uondoshaji wa maji taka usiokidhi mahitaji.
Watu wanaopata maji kwenye maeneo ambayo yanahudumiwa na mamlaka hizo, ubora wa maji ambao unatolewa na mamlaka hizo, wateja wa maji na wateja wa mtandao wa uondoaji wa maji taka kwenye maeneo hayo, uwiano wa wafanyakazi walioajiriwa na mamlaka hizo ikilinganishwa na idadi ya wateja, na pia makusanyo na ufanisi katika ukusanyaji wa maduhuli. Lakini pia ripoti hizo zimebainisha kwamba kulikuwa na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa majukumu ya kazi za mamlaka hizo. Changamoto hizo ni pamoja na kiwango kikubwa cha maji ambacho kinapotea kwenye mamlaka hizo, kiwango kidogo cha maji ambacho kinazalishwa ukilinganisha na mahitaji halisi yaliyoko kwenye maeneo hayo. Lakini pia kuna changamoto katika utoaji wa huduma ya uondoshaji wa maji taka usiokidhi mahitaji halisi ya maeneo hayo. Aidha, ripoti hiyo imeainisha mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo hayo kama ambavyo
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako Paulo Malala amesema tuzo walizopata itawasaidia kwenda kujipanga zaidi kuhakikisha mwaka ujao wanafanya vizuri zaidi.
Ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia management inafuata taratibu zilizowekwa na EWURA. Kwa sababu gani? Mkurugenzi analeta taarifa yake kwenye bodi. Sasa kwenye bodi inahakikisha kabisa kwamba vile vigezo, kama ni kuwasilishaji wa taarifa, tuhakikishe kwamba taarifa hizo zinawasilishwa kwa wakati, kwa sababu taarifa hiyo ili iweze kufika EWURA lazima tuhakikishe kwamba angalau hiyo imeshapitiwa na bodi na inakidhi viwango. Hicho ndio kikubwa, kuhakikisha kwamba sisi kama bodi tunawasimamia management.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Makambako Lufyagile Oscar amesema ushindi huo umetokana na juhudi ya serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Maji kwa kutoa fedha ukamilishaji wa miradi ya maji iliyopo katika halmashauri ya Makambako.
EWURA Nyanda za Kusini, ndugu mkurugenzi wa mji Makambako ambaye pia ni mwakilishi wa wajumbe wa bodi, ndugu wanahabari, awali ya yote namshukuru Mungu kuweza kufika hapa na kuweza kushuhudia tukio kubwa sana ambalo limefanyika kwa muda mfupi hapa la kukabidhiwa tuzo tatu kwa mara moja, kwa maana ya kuwa mshindi wa kwanza katika vigezo vyote vitatu vilivyowekwa na kuweza kupewa tuzo hizo kati ya halmashauri za wilaya na miji midogo 83. Hakika hili ni swala kubwa sana na najivunia kwa ushindi huo.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.